Safari yangu kuelekea Mwanza ilinipeleka kuzimu. Asubuhi saa 12 nikiwa nawahi kuingia kwenye basi, mara baada ya kufika ndani nilikuta kwenye siti ambayo nilikuwa natakiwa kukaa amekaa binti mmoja mrembo kweli kweli. Nilikuwa mchafu, kwanza nilikuwa bado sijaswaki, hivyo nilikuwa nikiamini kinywa changu kinanuka. Nilishindwa hata kumuongelesha yule binti. Nilichojitahidi ni kuvuta tisheti yangu kuuficha mdomo wangu, alafu nikaongea kumwambia sogee, akaniambia hii ndio siti yangu. Kiswahili changu kilikuwa cha mashaka kwa sababu nilikuwa natoka kijijini. Hivyo nilivyomuona yule mrembo akiwa mzuri kiasi kile, niliogopa kumuongelesha. Basi ilinibidi mimi nikae siti ambayo haikuwa ya kwangu, kwa maana ya kwamba yeye alikaa kwenye siti yangu ambayo ilikuwa ni siti ya dirishani. Safari ikaanza taratibu tukiwa tunaenda, mimi nikiwa nimejiinamia huku nikiwa nimejifunika sweta katika uso wangu. Sikutaka kumuongelesha wala kumwangalia mara mbili, kwa maana alikuwa ni mzuri kweli kweli. Ile ilinipa hofu na mimi nilijitia hofu zaidi kwa kujiona kama nikawa najikuta mimi ni mshamba zaidi. Baada ya masaa kadhaa, ulifika wakati ambapo basi ilisimama, wakatuambia tushuke kuchimba dawa, muda wote nikiwa nimelala katika basi. Hivyo yeye baada ya kushuka aliniamsha, akaniambia ni kuchimba dawa. Nilimuitikia asante. Sikuwa naelewa nini maana ya kuchimba dawa. Hivyo nilibaki kwenye gari licha kwamba nilikuwa nimebanwa na haja ndogo. Baada ya kurudi kwenye gari, alirudi akiwa amenunua baadhi ya vitu ambavyo kwa kumbukumbu zangu nakumbuka kulikuwa na korosho. Hivyo alinipatia korosho na mimi nikaanza kula. Nilimshukuru sana. Baada ya hapo akaanza kuniongeresha hadithi hapa na pale. Nilimsikiliza kwa makini na safari iliendelea. Tulifika Dodoma. Wakati tunafika Dodoma tulienda kula, tukapata chakula cha mchana. Sikuwa na kitu, lakini yeye ndiye aliyejitolea kuwa na hela akanunulia chakula, kwa sababu nilikwisha kumueleza kwamba nakwenda Mwanza kwenda kutafuta kibarua. Hivyo pale katika safari yangu sikuwa na kitu chochote kile. Alijitolea kunihudumia kwa kila kitu. Safari iliendelea, masaa yalizidi kusonga, tulisogea, tukazidi kuchanja mbuga. Kuna baadhi ya vitu vikawa vinanishtua, kwa maana ya kwamba ni kama alianza kunitega. Nikiangalia uzuri aliyokuwa nao binti yule, roho yangu na nafsi yangu ilizidi kuhamaki kwa kumuona. Basi kilichonishangaza zaidi, tulipofika katika msitu mmoja, kabla wakati tunaitafuta Sekenke, alisema yeye anashuka eneo lile. Nilishindwa kumuuliza mara mbili kwa nini anashuka eneo kama lile wakati kuna msitu, yani sikuona makazi. Akaniambia anashuka pale na anatarajia kuelekea ndani katika vijiji vya ndani. Hivyo wakati anashuka alitoa cheni katika mwili wake akanipatia, akaniambia hii nakupa wewe, naomba uvae, lakini pia naomba nikukabidhi mzigo huu upeleke kwa mama yangu Mwanza. Ukifika Mwanza naomba upige simu. Akanipatia namba ya simu ya mama yake na mimi nikaendelea na safari. Lakini kila mtu katika basi lile alikuwa akijiuliza kwa nini binti mrembo kama huyu ameshuka eneo kama hili, ambapo pale ni msitu na hakukuwa na makazi kwa karibu na hakuna mtu ambaye alikuja kumpokea. Mara baada ya kufika Mwanza siku ya pili nilimtafuta mama yake, ambapo alinielekeza ilikuwa ni maeneo ya Nyasaka. Baada ya kufika kwao nilipeleka ule mzigo na mama yake akaniuliza umetoa wapi mzigo huu? Nilitaja jina la binti yule, ambapo mama yake alishangaa, akashtuka, akaniuliza unasema? Nikamweleza kwamba nimepewa na mtu fulani. Baada ya kupokea ule mzigo alikataa kabisa, kwa sababu mimi sikuelewa ni kwa nini. Sasa baada ya kuhoji mara mbili mara tatu, kumbe yule binti ni alikuwa amefariki. Hivyo vile vitu ni vitu ambavyo walimzika navyo. Usikose sehemu ya pili.